Sindano ndogo ndio inaoshona madera na makoti jamani. Kwa hiyo haya mambo mengine haya tutamalizana hapa hapa. Uzuri wa sisi vijana, ukizingua tunazinguana, biashara imefanyaje? Imekwisha. Nimeumia sana. Tumeanza mradi wa kwanza Kinyambwiga, mradi una miaka 6 haujakamilika. Nimekuja hapa Nyamuswa, mradi una miaka 7, kama vile mwanafunzi wa shule anaanza la kwanza mpaka la 7, yani mwanafunzi anamaliza. Yani mimi tangu nimekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu sijamaliza, nimekuwa mbunge, leo naibu waziri, mradi wa maji. Huko ni kutokuwatendea haki wananchi. Na watu wa namna hii, aidha wawe mtaalamu ama mkandarasi, hawastahili kufanya kazi katika wizara yetu ya maji. Hawa mabwana leo baada ya kusikia mimi nakuja hapa na mheshimiwa mbunge, ndio tunapita kule tumewakuta wanapaka rangi. Nawauliza, hii rangi mkishaipaka ndio wananchi wanapata maji? Hawana maneno. Kwa hiyo njia fupi tu ambacho mimi ninachotaka kukisema hapa, kuna ubabaishaji mkubwa sana.
Sana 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 mheshimiwa.
Nikuombe katibu tawala wa mkoa tumekuja naye hapa, nadhani afisa TAKUKURU upo. Yoyote ambaye anahusika wewe mchukulie hatua. Mtu kama kala pesa dawa yake kuzifanyaje? Kuzitapika. Hauwezi ukampa mkandarasi aweze kutekeleza kazi ya miezi 6 leo mpaka sasa miaka 7. Huyo si mkandarasi, atakuwa ni mbabaishaji. Watu wengi walikuwa wakipewa kazi kishemeji shemeji, kiujomba ujomba. Mtu hana uwezo wa kazi, lakini anapewa kazi ili watu waweze kugawana fedha, lakini wananchi wanaendelea kufanyaje? Kuteseka. Jambo la msingi ambalo naloliagiza hapa, kama mkandarasi alikuwa shemeji yako, kama alikuwa anataka kumwoa dada yako, mpaka sasa tunasema mkandarasi aachane na hii kazi, tutatafuta mtu ambaye ataweza kuifanya. Wali mtamu sana kwa maini, lakini ukikaa sana unakuwa kipolo, na kipolo kikikaa sana kinachacha, mwishowe kinafanyaje? Kinaumiza tumbo. Halo engineer. Habari naibu? Safi, hali yako?
Nzuri nzuri.
Bwana, nipo zangu huku Bunda, eneo la Nyamuswa.
Sawa. Sawa.
Moja ya changamoto kubwa nimekuta huku miradi inatumika zaidi ya miaka 7, ubabaishaji umekuwa wingi, wakandarasi wababaishaji. Mimi nimewasimamisha waachane na hizi kazi, lakini nikuombe sana, mwisho wa siku azma ya rais wetu ni watu kupata maji. Nimekuweka hapa loudspeaker, lini unakuja hapa? Ongea na mheshimiwa mbunge, yeye ndio akupokee mwenyewe mbunge.
Sawa. Sawa.
Habari yako bosi?
Safi mheshimiwa za leo.
Salama bwana, tuko hapa makao makuu ya nchi yangu hapa Nyamuswa.
Sawa.
Kwa hiyo kesho Sanga, wewe njoo ukutane na kamati ya Nyamabua na viongozi walioko hapa.
Sawa.
Utakutana na wadau wa maji, wazee maarufu na watu wengine wanaojua historia za maji hapa.
Sawa kabisa.
Saa ngapi unafika?
Kesho nitakuwepo hapo saa 7 saa 8. Nikiwa nakuja nitakupigia.
Sasa kama
Naomba namba yako.
Bora tuweke kikao kama saa 8 au saa 9 basi tupange tuwe saa ngapi.
najua umepigiwa simu nyingi sana za Bunda. Sasa ukianzia Bunda ukichelewa kuja hapa, uje uanze hapa.
Aje aanze hapa, mimi ndo namwambia.
Waziri anakuambia uje uanze hapa asubuhi.
Haya, naomba namba yako uchukue kwenye namba ya mheshimiwa hiyo.
Haya.
Haya, nampa na namba yako sasa.
Haya, hapo ataniambia message. Nashukuru mheshimiwa.
Asante ndugu zangu, kesho naibu katibu mkuu wa wizara anakuja, wajipange ili waweze kutekeleza. Tumeangalia pale kuna visima ambavyo vimeharibika. Nikamwambia mhandisi wetu wa maji, visima kuvitengeneza kiasi gani? Akaniambia ni milioni 20 ama 22. Tukamwambia wewe tumekutumia kiasi gani? Ananiambia nina milioni 100 kwenye akaunti. Kwa nini hujachimba? Kwa kuna jambo ambalo pia linahitaji kurekebishwa. Leo jumuiya inasimamia kwa ajili ya uendeshaji wa miradi ya maji, wanakusanya fedha kwa wananchi badala ya kupeleka benki ili waweze kuhudumia huduma za maji, wanagawana. Leo anapewa katibu, leo anapewa mwenyekiti, lakini kwenye akaunti hakuna hata shilingi. Hilo jambo haliwezekani. Niwaombe sana jumuiya ya Nyamuswa, mmesoma taarifa nzuri sana, lakini hamjanionyesha kwenye akaunti yenu mna kiasi gani mpaka sasa.